Guys, Kimani Ichung'wah nyumba yake ilichomwa na wakazi wa Mount Kenya. Please subscribe, leave a comment, make sure make kengele. Your boy is Domchi kama kawa. Vile mnasemanga the handsome boy always. So, kama hujaweka kengele, eka kengele to be the first one to get the notification. So, wakazi wa Mount Kenya walijam na Kimani Ichung'wah, wakaona Kimani Ichung'wah ako na ujinga sana na wamdai tena, na ndio kumwonyesha wamekasirika. Angalia, nitakuonyesha video. Walichomoa from the event, wakaenda kwa Kimani Ichung'wah house na wakaichoma, wakaiburn down, wakachoma nyumba yake, wakachoma gari yake. See the video. Check the video hapa. Unaona, walisema wamekasirika sana, wamekasirika na Kimani Ichung'wah na wamedeclare war na wakasema Kimani Ichung'wah si Mount Kenya tena. So guys, what's going on in this government? Hii ndio government yenye watu wanapigana, kila mtu anapigana kivyake. Like ukiangalia Kimani Ichung'wah na wenzake, Rigathi Gachagua na President William Ruto, Kindiki, Mount Kenya, Rigathi Gachagua. Like now Luo Nyanza, Nyanza nao wametulia, kuna vita inaendelea pale, like everybody now anapigana kivyake, but sana sana at Mount Kenya, Mount Kenya ndio at risk. Je, nani anapiga vichwa ya hawa watu? Ukiangalia vizuri utapata kuna mtu anapiga vichwa ya hawa watu kisiasa. Anataka in next time kutakuwa na kitu yenye inayomzuia. Like ukiangalia ina presidential, President William Ruto anapigana sana Raila Amolo Odinga aende AU, na akishaenda ako 100% sure nobody atampiga kisiasa wakati wa the next election, juu hakuna upinzani, upinzani itakuwa imeisha. That's why unapata Babu Owino alijitokeza akifikiria ya kwamba atakuja kupigana presidential, but Raila Amolo Odinga anataka ya kwamba akuje Babu apigane ugavana Nairobi. Na ukiangalia vizuri Babu Owino gavana Nairobi hawezi pata, kuna mtu sijui anaitwa nani, nitakwambia for the next episode. Yeye ndio atajua wakati wa the next election kutakuwa na Babu Owino, kutakuwa na Governor Sakaja na kutakuwa na huu jina yake nimesahau. Vita itakuwa moto sana wakati wa election, na Babu Owino sidhani kama ataget the election because Babu na baba Raila Amolo Odinga hawasikilizani. Kuna vita ya kivyao wenye wanapigana. So Babu alitoka Azimio akaenda akaform chama yake inajiita TB. Kwa watu hawajui, Babu aliform chama inaitwa TB. Na hako kwa TB Babu ako na nia ya kusimama presidential akijua ya kwamba baba Raila Amolo Odinga akishaenda AU, yeye na Ruto, William Ruto watamenyana kiwanaume. Hapo ndo Gachagua pia anaingilia ndani akijua ya kwamba Ruto hataingia Ingia term 2, cause ata make sure amemzulia juu alisema ya kwamba hao ndio walimpea kura, na at the same time anasema ya kwamba Ruto aliiba kura. Tukirudi kwa the story of Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Mount Kenya wanasema Kimani Ichung'wah ako na mdomo sana, anajigamba sana na ana akili ya maendeleo. Like ukiangalia hii gari inasema kana ilikuwa gari ya Kimani Ichung'wah imechomwa. Hizi magari. Unajua? Watu wa huko walijam zaidi. So guys, what's going on in this government? Sitaongea mingi for today, but that is all the information I have for right now. But I know tomorrow I will have the full information. So kama unajua hauja subscribe to the channel, please subscribe to the channel, ndio utupe moral ya kuendelea kuwapa maneno kama hizi. Juu najua kuna watu wako in dark wanajiuliza what happening in our country. And what I can tell you is this. Sahi siasa imewaka na Ruto anajaribu kupiga na vile Raila ataenda AU. That's why ana push, because Raila is the only one anaweza simamisha. Atambui Rigathi Gachagua, atambui Babu Owino, atambui Kalonzo, atambui anybody. As you can see, Kalonzo ako na Rigathi Gachagua. Na mi I'm sure in next election Kalonzo atapigana vile venye watashikana na Rigathi Gachagua na wapigane presidential. Kama nasema uongo, please unaweza weka comment kama nasema ukweli. But what I can tell you, sahi siasa inaenda kwa kumoto. Like Rigathi Gachagua, Kalonzo and Kalonzo, Ruto and Kindiki, Babu Owino sijui atachagua nani, alafu Raila Amolo Odinga atakuwa AU. Kutakuwa aje? Siasa itakuwa aje? Je, katikati hawa watatu wawili wanaweza President William Ruto? Juu unajua William Ruto vizuri, hata utoe vita kiwango aje, yeye ni mtu mwenye astuki na hako hapo. Yeye ni mtu mwenye atambui, haogopi kitu chochote. So hii vita itaishia aje? Like the last episode about Rigathi Gachagua and William Ruto declare war. Kama huja watch, enda pale uone zaidi ndio kuja malizie hii. So that's all, and I appreciate a lot. Your boy Sidomchi, and that's all for today. So guys, leave a comment. I'm on good morale. Kuendelea kuwapa good content, good news. Kama huja watch podcast na Chi, enda pale Sidomchi, Chi TV Media, watch podcast na Chi. Podcast na Chi always live jioni at 6 to 8 p.m. Go and watch at TikTok, Sidomchi Official. Thank you. Thank you a lot, and that's